Leo tunakwenda kuingia kwenye kipengele cha muhimu sana kwenye lile eneo la mwanamapinduzi wa kiroho, kwenye mabano utaandika Roho Mtakatifu. Andika mwanamapinduzi wa kiroho, alafu baadaye unaandika Roho Mtakatifu. Na ile eneo la Roho Mtakatifu linahusiana na lile eneo la mawasiliano na mahusiano. Vile vipengele viwili bado tunaendelea, bado vitatembea sana kwa sababu vina mapana mengi na tuna mambo mengi ya kujumuisha ndani mwake ili tuweze kumleta mtu kamili kabisa ambaye anaweza kusimama katika ulimwengu wa roho kukabiliana na mazingira yoyote ya kiroho au ya vita vya kiroho ambavyo yeye mwenyewe atakutana navyo. Amen. Na kwa sababu hiyo basi, fungua Biblia yako kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 14, alafu tutasoma mstari wa 16 na kuendelea kidogo mpaka ule mstari wa 18. Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa 16 na kuendelea. Nami nasoma: nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunakwenda kuangalia sasa eneo la muhimu sana, na kama tunavyozungumza siku zote au tunavyojifunza kwamba mafundisho yetu yanalenga hasa mtu binafsi, kumjenga kila mtu peke yake, kwa sababu katika vita vya kiroho mara nyingi hatuna share katika ulimwengu wa kiroho. Share yetu katika mambo ya kiroho ni ndogo mno, yaani ni ile hali ya kijamii tuseme, ya ushirikiano tu wa kawaida, lakini tukishaingia eneo la vita vya kiroho kwa kweli ni sehemu ndogo sana mwenzio anaweza kukusaidia. Na kwa sababu hiyo basi tunapaswa kupanuka na kujitambua na kufahamu namna ambavyo kwa kweli haya mambo ya kiroho ni ya muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo ninasisitiza tena kwamba usilegeze chochote, usizubae eneo lolote. Na kwa sababu hakuna ajuaye siku wala saa, kwa kweli haupaswi kulegea. Tunaona hapa Yesu sasa wakati amekaribia kuondoka, anatoa mausia ya mwisho au maneno ya msingi ya mwisho au kutia muhuri maeneo fulani ambayo yanapaswa kuzingatiwa na kukumbukwa na wanafunzi wake. Na eneo mojawapo analoweka kabisa wakumbuke ni eneo hili la kumhusu Roho Mtakatifu. Maandiko yanaonyesha kwamba Yesu anasema atamuomba Baba, alafu yeye atawapa msaidizi mwingine. Yesu ameshafanya kazi kwa kiwango fulani, kwa eneo fulani, kwa umbali fulani, kwa hatua fulani, lakini kuna mambo mengi ambayo kutoka vizazi hata vizazi hata ukamilifu wa dahari yanahitaji kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anahitaji kutendeka kupitia Roho Mtakatifu. Sasa huyu msaidizi sasa leo tunaanza kwa namna tofauti. Tunaanza kwa namna ya kujijenga kibinafsi kwanza, kama nilivyosema. Roho Mtakatifu watu wengi wanaweza wasimuelewe vizuri, au kuna watu wengi ambao hawamwamini kiasi hicho. Wanajaribu kuwa wafinyu katika ufahamu kumhusu Roho Mtakatifu, na ni jambo la hatari mno. Sasa kwa sababu tunaendelea kujifunza, utaelewa namna ambavyo Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwako. Haleluya! Na Yesu alijua safari ya muumini, huyu mtu aliyeamua kwenda mbinguni, huyu mtu aliyeingia kwenye jeshi la kiroho, jeshi la kimbingu, hali yake itakuwa ni ya namna gani? Maandiko yanaonyesha kwamba Yesu alitabiri kwamba kutakuwepo na dhiki nyingi. Akasema ulimwenguni Mtakuwa na dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo yani kuna mambo mengi ya kinabii ambayo yanamhusu mtu binafsi, yanalihusu kanisa. Mambo magumu ambayo yatamfadhaisha mtu, yatamfanya mtu apate tabu. Kwa hiyo ndio maana akahitajika msaidizi. Na katika safari hii ya mbinguni ni vigumu kutembea mwenyewe. Ni eneo ambalo mke wako hawezi kufikiria kukusaidia, eneo ambalo mume wako hawezi kukusaidia, eneo ambalo askofu, mchungaji na mtu mwingine mwenye mwili hawezi kukusaidia. Ni eneo gumu kwa kweli. Ni eneo lenye upweke, ni eneo lenye ukiwa. Kwa hiyo haipaswi mtu kupita peke yake. Ndio maana sasa Yesu akaahidi msaidizi kwamba atamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Pale mwisho naona asema sintawaacha yatima. Alijua kabisa atakapoondoka akaacha watu, mtu atembee peke yake, hana mtu wa kuongea naye, hana mtu wa kushauriana naye. Yaani kama ni uyatima, ni uyatima wa kutupwa kabisa, ambao haona viwango vya kupimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tulimkuta mtoto mmoja tukitembea njiani na mama, anapigwa na wenzake wakubwa wakubwa, wanampiga hasa, gonga gonga. Baadaye tukapita pale tukamwambia, hey, mwacheni haraka sana. Msema mwacheni. Yule mtoto akapata nguvu, akachangamka, akapata amani na utulivu, uso wake ukabadilika, maana ameona kwamba kuna mtu mwingine ametokea akasema mwacheni, na wale wengine wakakimbia wakamwacha. Lakini yeye mfikiri kama tungempita yule mtoto akionewa, alafu tukapita zetu kama watu ambao hawana habari. Yaani ingekuwa ni siku mbaya sana kwa ule mtoto. Mfadhaiko wake ungekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo safari ya mbinguni itakuwa na mfadhaiko mkubwa sana kwa mtu kama yatima vile. Kwa hiyo Mungu kwa hekima ya juu zaidi, au Yesu kwa hekima ya juu zaidi, alifahamu kabisa jambo hili. Kwa hiyo akasema siwezi kuliacha kanisa, siwezi kuacha wasafiri kama yatima wanaotembea njiani ambao wana matatizo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kwenye safari hii ni safari ya vita. Ukisoma Yesu anapozungumza mwenyewe kwamba huyu mtu anapaswa kuchukua msalaba. Labda kabla tujaenda mbali sana, hebu tuangalie maandiko kidogo kuhusiana na maeneo haya. Mtu mmoja afungue kitabu cha Luka mlango wa 14 mstari wa 25. Fungua na maiki yako, changamka mwenye maiki. Luka 14:25.
Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, kutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi.
Inatosha mpaka hapo. Tunaona jinsi ambavyo Yesu sasa anatupa mfano, anawageukia watu makutano ambao kwa pamoja wanamfuata Yesu. Ni rahisi sana kujidanganya moyoni unavyoona mko wengi, mmeokoka, sijui mnaimba, mnarukaruka. Kumbe katika ulimwengu wa roho hamko wengi. Kila mtu anao msalaba wake. Kila mtu ana jambo ambalo hakuna mtu anayeweza kufika kwenye kona yake. Kwa hiyo Yesu akajua kabisa kwamba hawa watu wanahitaji kujitambua. Akawageukia akawaambia, anayenifuata mimi Hamchukii baba yake, mama yake na mengine mengi, mpaka nafsi yake, hauwezi kuwa mwanafunzi wangu. Ni jambo gumu kulielewa jambo kama hilo. Ina maana pale kwenye mlolongo huo mpaka ufikie hatua ya kujichukia nafsi yako, pana maumivu mengi yanatokea pale ndani. Lakini haijatosha, akaeleza akasema uchukue msalaba umfuate yeye. Lakini akatoa angalizo, ni nani anayeweza kuanza ujenzi kama tulivyokuwa tunatangaza habari za ujenzi hapa, mzee wetu anatangaza pale, eti alafu aanze ujenzi bila kupiga mahesabu kwamba je, atakapoanza kufanya kazi au kutafuta kuajiri watu au kufanya kila kitu bila kukaa na kuhesabu gharama, ataweza kumaliza? Ndivyo ilivyo mwendo wa safari ya mbinguni. Mungu alijua kabisa kwamba ni safari ngumu, inahitaji msaada mkubwa sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaitwa msaidizi mwingine. Tena si anakaa siku mbili tatu, anakaa nanyi hata milele. Anakaa wapi? Turudi kwenye maandiko yale ili tumwangalie huyu msaidizi anakaa kwenye mazingira gani. Najaribu kufundisha kwa urahisi kidogo ili ukishindwa kutafuta Roho Mtakatifu ukashiriki naye vizuri, sio ukasema mchungaji amefundisha kwa haraka sana alafu sijaelewa. Kwenye ule mstari ule tunaanza 16 pale, anaendelea anasema nani 16, nani nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ile eneo la nanyi ndio eneo lile la kiushirikiano, kama tunavyokaa katika ibada sasa, tunavyoabudu, tunavyoimba, tunahitaji kushirikishana vipawa na karama mbalimbali. Hapa kila mmoja wetu anazo karama mbalimbali katika maisha au katika hali ya kiroho. Karama hizo au huduma hizo zinahitajika kwa pamoja. Kila mmoja ana kitu cha kumsaidia mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu analiunganisha lile kanisa pamoja. Mfano ukisoma kwenye kitabu cha Matendo sasa mlango wa 8, tunakuta kwamba kanisa kwa pamoja lilipata jaribu kubwa. Hebu tuangalie pale kitabu cha Matendo 8 pale, alafu hebu soma mstari wa kwanza kuendelea.
Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu watauwa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani.
Inatosha kwanza mpaka hapo. Tunaona hapo siku zile za mwanzo sasa kanisa la Yerusalemu lilipata jaribu kubwa. Sasa maandiko yanasema huyu Roho atakaa nanyi hata milele. Atakaa katika lile kusanyiko, ataliunganisha kanisa. Ndani ya kanisa kutakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo wakati wa ile ziki ilipotokea sasa, kanisa lilianza kutawanyika. Sasa ni kazi ya Roho Mtakatifu sasa kulikusanya lile kanisa, kulifariji, kulisaidia kwa namna mbalimbali ili watu wasikate tamaa wakashindwa kuendelea mbele. Mfano mzuri ukiangalia vizuri, wakati Yesu alipokufa sasa, wakati zile siku tatu za kutoka ili afufuke, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma maandiko kuna kina Petro hawajafikiri siku tatu, Petro akarudi kwenye kazi yake uvuvi. Ndani ya siku tatu ile imani yote aliyojengewa miaka mitatu na nusu, zile mikesha, zile ibada, zile ishara na miujiza na mambo mengi mbalimbali havikumfanya Petro na wenzake kudumu kwenye ile imani. Sasa sijajua una ubora kiasi gani kuliko Petro. Hebu jilinganisha na Petro kidogo, aliyekaa na Yesu miaka mitatu, kaona miujiza ya Yesu, aliyetembea juu ya bahari, Alafu eti ndani ya siku tatu Petro huyo aliyeambiwa usirudi kuvua samaki, ghafla anakutwa yuko wapi? Yaani jamani, vipi? Mnasemaje? Kina Yohana namna gani? Ah, mimi narudi kwenye kazi yangu ya zamani. Habari zile. Yaani ameshakata tamaa, kavunjika moyo, mfadhaiko umepitiliza. Saa hizo habari za Roho Mtakatifu bado hazijatimia. Si hivyo tu, wakati Yesu amekutana na wale wanafunzi wa Emau, wale watu wawili kina Kleopa na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuwa wanaongea kwa huzuni na kila kitu, tunasoma maandiko kwamba baadaye Baada ya Yesu kudhihirika kwao, wale watu walirudi Yerusalemu. Waliporudi Yerusalemu, waliwakuta wale mitume wamejifungia ndani, wametulia. Yaani ile dhiki ya kuteswa mpaka kufa kwa Yesu kuliwamaliza moja kwa moja. Wakajifungia ndani. Habari ya kushuhudia watu tena habari njema ndio hiyo, kujiiba na kwenda labda kuvua samaki kidogo wakula, wanarudi zao. Na unajua uvuvi ni mara nyingi ni usiku, si ndio eti? Au sivyo jamani? Kweli ilikuwa ni mpango mzuri kweli. Usiku usiku pa kwenye maji. Pa narudi. Naendelea kuwakausha tunakula huko huko kisirisiri. Ilikuwa ni kazi kubwa sana. Baadaye Yesu akaja tena akaingia kwa miujiza, kimiujiza bila kufunguliwa mlango. Alipoingia miongoni mwao wakachanganyikiwa. Maandiko yanasema wakafadhaika. Wanadhani ni jitu gani limetokea? Bwana, milango tumefunga, tumehakikisha ni salama, kila kitu kimekaa mahali pake. Nani amegundua kwamba tuko hapa? Huenda umeenda kwenye nyumba za siri kabisa, eneo ambalo hakuna mtu anajua kwamba akina Petro na wengine wangekusanyika pale. Na usidhani walikuwa naimba. Eti ukichukua mawazo haraka, walikuwa naimba kweli? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Woo, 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 woo. Jamani, hivyo vitu vilikuwepo. Ruka. Ha. Nani Bwana kakudanganya? Ni kimya. Kwa hiyo Yesu alipoingia, wakafadhaika. Tumepatikana. Tumegundulika. Alafu unajua mtu akifadhaika hata haoni tena vizuri. Hata ukijieleza hawezi kukuelewa. Pressure imepanda karibu na kuzimia. Yesu akasema msiogope, ni mimi, changamkeni. Ha, hivi ni wewe? Thomas akasema wewe, hapana. Bila kuchukua mikono yangu nikaweka kwenye ubavu, mimi sikubali. Haiwezekani. Yaani juzi mtu ameteswa namna hiyo, ule mkuki ule jamaa asiyekuwa na utu, licha amekufa lakini bado alipenyesha kwenye moyo, tukaona damu na maji vimetoka. Hapana, mimi siwezi mpaka nikampapase kwenye nini, majeraha yake, ndio nitaanza kurudisha kumbukumbu. Yaani ule mfadhaiko wa kuzimia kwake ulikuwa unahitaji kuzinduliwa kupitia mguso wa kugusa kwenye alama za misumari, ubavu uliopigwa mkuki. Ndio wakati anagusa zile fahamu zinaanza kufufuka, zinaanza kuhisi huyu ni yule mtu aliyeteswa ambaye nimemuona mimi. Kwa hiyo Yesu. Sasa wewe kama wale watu ndugu zangu ambao ndio waliandaliwa watu 12, si wengi. Yaani Yesu aliandaa darasa dogo akijua kwamba ni darasa hakuna atakayesema ilikuwa sisikii vizuri. Ni watu ambao kikaa hivi wanaangalia na macho kwa macho. Unaona? Akiangalia hivi anaona huyu kabisa bado hajanielewa. Huyu hajanielewa, huyu. Kwa hiyo hakutaka darasa kubwa, 12 tu. Na tena wamefungua wamekuwa 11. Lakini pamoja na kuandaliwa miaka ile yote, waliweza kutepetea mara moja na kujikuta wana mfadhaiko. Sasa wamejifungia ndani. Ndio maana anahitajika msaidizi mwingine, ili wakati Yesu hayuko yeye angekuwepo pale katikati yao. Sasa hizo bado, maana Yesu alikuwa bado hajaondoka, bado zile siku 40 au 50 zile za Pentecost hazijafika. Kwa hiyo ile siku ya 50 ya Pentecost ikifika ndio sasa hayo mambo ya msaidizi mwingine angeweza kufika sasa. Kwa hiyo tunaona ni hatari mno. Tunaona kwenye Matendo ya Mitume kanisa lilivyotikiswa na Sauli, ni mtu mmoja tu, lakini walitawanyika kila mahali. Sasa uzuri wa Roho Mtakatifu alikuwa anatembea na kila mmoja. Alafu angalia, hatuoni Bwana Filipo pale kwenye mstari wa ngapi, wa 5 kuendelea, eti anaingia Samaria na watu. Inaonekana walichanganywa kiasi kwamba kila mtu alikimbia peke yake. Unajua mkitembea pamoja, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna hiyo. Ni mtu anachoropoka pio pio, hajui mke wake yuko wapi, watoto wako wapi, sijui kuna nani, Sijui cha askofu, sijui, hamna. Maana ni wakati wa mfadhaiko, dhiki. Lakini Roho Mtakatifu alitembea na kila mmoja kule anakokwenda. Ndio maana msaidizi mwingine atakayekaa nani atakuwepo na watu wote mahali popote walipo. Uwe wapi, yuko pale pale. Muwe wengi kiasi gani, yuko pale pale kwa kila mmoja. Hahitaji kutembea kama Yesu alivyokuwa Emau, wakati huo hayuko na wanafunzi, wakati huo hayuko eneo lingine. Huyu Roho Mtakatifu sasa yuko maeneo yote, anajua mambo yote, anajua mapito yote, makutano yote yanavyobeba misalaba yao, anajua wote na msalaba. Anajua nani amekwazwa na baba yake na mama yake, nani amekata tamaa pale, nani amechoka, nani amezimia. Anajua jinsi ya kuwasaidia, maana ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo huyu mwana mapinduzi hahitaji kuwa vitani mwenyewe. Tukisoma kwenye maandiko pia, labda sijui tuangalie andiko gani, nikupe mfano kidogo kwenye zama za kale, kwenye kitabu cha Samuel. Sasa tuende kitabu cha Samuel wa kwanza. Fika pale Samuel wa kwanza, alafu tutaangalia zamani pia kulikuwa na kanuni ya kivita kwamba mtu hatakiwi kwenda vitani mwenyewe. Samuel wa kwanza mlango wa 14. Sasa Samuel wa kwanza mstari wa 14, alafu mtu mmoja asome. Tuanze wapi? Maana mistari hii. Hebu tusomee mstari wa 24 kuendelea.
Nao watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile, lakini Sauli alikuwa amewapisha watu akisema, na alaaniwe mtu awaye yote alaye chakula chochote hata jioni, nipate kujilipiza kisasi juu ya adui zangu. Basi hakuna mtu miongoni mwa watu aliyeonja chakula. Nao watu wote
Rudi mstari wa 11 tena. Mstari wa 11.
Basi hao wote wawili wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti, na wale Wafilisti wakasema, kumbe wale Waebrania watoka katika mashimo walimojificha.
Endelea.
Nao watu wa ngomeni wakamjibu Yonathani na kuchukua silaha zake, wakasema, haya.
Soma vizuri basi ili isiharibike.
Nao watu wa ngomeni wakamjibu Yonathani
Na mchukua.
na mchukua silaha zake, wakasema, haya ninyi pandeni juu hapa tulipo, na sisi tutawaonyesha jambo. Yonathani akamwambia yule aliyezichukua silaha, haya, panda nyuma yangu, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli. Basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake na mchukua silaha nyuma yake, na hao watu wakaanguka mbele ya Yonathani. Huyo mchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Na uuaji huo wa kwanza waliofanya Yonathani na mchukua silaha zake ulipata kama watu 20, hata nafasi kama nusu ya kiwanja kiwezacho kulimwa katika siku nzima. Kukawa na tetemeko katika marago na katika mashamba na katikati ya watu wote. Watu wa ngomeni na watekaji wa nyara wakatetemeka nao, hata na nchi ikatetemeka pia. Basi kulikuwa na tetemeko kubwa mno. Nao wale walinzi wa Sauli huko Gibea na Benyamini wakaangalia, na tazama, mkutano ule ulikuwa ukitoweka, na watu walikuwa wakienda huko na huko.
Inatosha mpaka hapo. Tunaona maandiko yanaonyesha kwamba kwenye hicho kitabu cha Samueli wa kwanza 14 pale, tulianza na 24 pale, 24 pale kwamba Waisraeli walisumbuka. Kwa nini hao watu walikuwa na mfadhaiko na usumbufu? Kwa sababu Sauli alikuwa ametoka nje ya kanuni ya neno la Mungu. Kwa sababu ameliacha neno, hakusimama katika neno, matokeo yake ule utukufu wa Mungu ulimpungukia kwa kiwango kikubwa, kiasi kwamba hata wale waliokuwa pamoja naye hawakuweza kustahimili utisho wa lile jeshi la Kifilisti. Lakini kulikuwa na kijana anaitwa nani? Jonathan, kijana wa Sauli. Alafu na mtu wake wa pili anaitwa mchukua silaha zake. Wale watu walijenga imani kwa Bwana. Inaonekana Bwana Jonathan alikuwa ni mtu wa pekee. Kumbuka ndio yule ambaye Walikuwa wameapiana na nani? Na Daudi. Kwa hiyo alikuwa na roho nyingine ndani mwake. Yeye hakuwa na nia kama ya nani? Ya baba yake Sauli. Sauli alikuwa anatafuta kumuua Daudi. Na wakati bwana Jonathan alikuwa tayari Daudi yuko radhi Daudi achukue nafasi yake ya ufalme. Makikumbuka viti vya kifalme zamani vinarithiwa katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya bwana Jonathan hakuna kitu kama kile cha Sauli. Kwa hiyo neema ya Bwana ilikuwa juu ya nani? Ya Jonathan. Ndio maana wakati Sauli amekaa kule na watu wanaotetemeka, waliochoka, waliokata tamaa, wasio na chochote cha kiroho kukabiliana na vita, Bwana Jonathan kule na mchukua silaha wake anawaambia hakuna linalomzuia Bwana kuokoa, ama aokoe kwa kupitia wengi ama kwa kupitia wachache. Umeona eti wanatiana moyo wakiwa ngapi? Wawili. Umeona eti? Kwa nini zamani wakawepo wawili? Kuna anayebeba silaha na kuna ambaye ndio kiongozi wa mwenzake. Huyo anayebeba silaha kazi yake ni kuhakikisha kwamba anamsaidia mwenzie. Alafu pili, wanaweza kuongea na kutiana moyo, wakafarijiana, wakashauriana tufanyeje. Ndivyo ilivyo safari ya mbinguni. Huwezi kutembea peke yako, hauwezi kufanikiwa endapo wao utakuwa njiani pekee. Ndio maana tunaona baadaye Jonathan na mchukua silaha yule walipeana maelekezo kwamba ikiwa tutakapojidhihirisha mbele ya ngome ya Kifilisti, wakituambia bakini hivyo hivyo mlipo hapo mlipo, basi tutajua watu hawa Bwana hajawaweka mikononi mwetu. Lakini wakituambia njooni, mjitokeze, njooni huku kwetu, basi watu hawa wako mikononi mwetu, Bwana amewatia mikononi mwetu. Na ndivyo ikatokea walipojidhihirisha kama njooni Bwana, tutawaonesha jambo huku. Kumbe jambo lenyewe ni wao kwenda kupigwa, kwa sababu wale watu walikuwa na ushirikiano na Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kumbe kanuni ya kivita inahitajika njiani wawepo watu wawili, ili angalau wabadilishane mawazo, ili angalau watiane moyo. Na ndivyo ilivyo safari ya mbinguni. Kama hautakuwepo na msaidizi Roho Mtakatifu, hautaweza kufanikiwa. Ndio maana Bwana Filipo baada ya dhiki ile ya kanisa, Sauli akitesa watu, alipoingia Samaria alikuwa pamoja na Roho Mtakatifu. Na ndio maana walipohubiri kidogo tu hivi, ishara, miujiza zikafanyika, watu wakashangaa. Lakini unaonaje kama Roho Mtakatifu asingekuwepo juu ya Filipo? Matokeo yake Filipo asingeweza kufanya chochote. Kwanza angesema mimi sio mtume, mimi sio mchungaji, mimi si mwinjilisti, mimi kanisani ni shemasi tu, ni mtu mdogo mno, sina cheo cha maana kubwa sana. Lakini Bwana Filipo alijaa Roho. Na ukisoma maandiko kwenye Matendo 6, walipokuwa wanachagua mashemasi wanasema tuwachague watu waliojaa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Filipo akiwa miongoni mwao, mtu aliyejaa Roho. Sasa sisi leo sijajua wewe una ubora kiasi gani kuliko Petro au Filipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kanisa sasa tumekuwa wanyonge, kwa sababu yule msaidizi sasa hatumtazami, hatuangalii nafasi yake kama ilivyo ada, kama inavyopasa, inavyostahili. Tunachukua tu kirahisi. Labda mtu anafikiri kunena tu kwa lugha basi imetosha. Kuna mambo mengi yanahitajika kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Kama Sauli alivyokuwa, Bwana Jonathan alivyokuwa habebi silaha, ila kulikuwa na msaidizi wake anayebeba silaha zake. Yeye alitakiwa awe ni mpiganaji mtaalamu wa kivita, lakini wakati huo kuna mtu mwingine mwenye mitambo ya kivita anabeba mitambo ya kivita. Bwana Yesu sasa akimwambia nataka hiki, tayari kipo pale pale. Fanya hiki, anafanya pale pale. Na ndio maana alikuwa akiweka mtu chini, jamaa anakata kichwa tayari. Piga mweleka chini, kichwa kimeenda kule. Jamaa alikuwa makini kweli. Chap chap, tikisiko likatokea, Bwana akaingilia kati. Unaonaje pale hiyo vita? Watu wakaangalia kule, jamani, mbona tunaona tetemeko linatokea kule? Mbona kumbe kuna vijana wawili waliotembea katika uwepo wa Bwana, waliojithibitisha kwamba Bwana yuko pamoja na wao kwa kujiwekea ishara na mitazamo ya kiimani inayomvuta Mungu miongoni mwao na kumdhihirisha Mungu kwamba shuka na wao. Bwana Yesu sasa. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo huyu msaidizi ndugu yangu ni wa thamani ya juu sana. Si kama unavyofikiri. Si mwepesi. Si alafu huyu ni Mungu sasa. Tukirudi kumwangalia Roho Mtakatifu ni Mungu. Baadaye tutachambua vizuri zaidi uone jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ndio sasa analeta uungu ndani mwetu ili kuzima ile hali ya tabia asili ya utu wa kale.
ambao kwa kweli kwa utu wa kale huwezi kufanya chochote, maana umeharibika tayari. Roho Mtakatifu anakuja kufufua, kuleta ufufuo, uamsho, uishi, kufanya upya, kuleta sura ya uungu, ili mtu sasa awe na tabia ya kiungu ndani, tabia isiyoshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tukirudi kwenye hicho kitabu cha Yohana sasa tena pale kuna jambo tumeshaona kwa upana kwamba atakuwa pamoja na sisi sasa. Nimejaribu kuangalia eneo la pamoja lile sasa kwamba kwenye mkusanyiko wote Roho Mtakatifu anakuwepo kuhusika na yale matukio ya pamoja, yale matukio yanayounganisha, yanayoumiza kanisa kwa ujumla. Lakini kumbuka hivi, matukio yanayoumiza kanisa kwa pamoja si hatari sana kama matukio ya mtu mmoja mmoja. Sijui kama unaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani angalia sasa hivi tukirudi, ngoja nikupe picha kidogo. Angalia kanisa linavyokwenda sasa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Lakini tunapokuja kwenye eneo la kanisa, kanisa linaweza likashindwa kimtazamo, kiimani kwa upana kama jumuiya. Lakini inaweza kaa hai kupitia mtu mmoja mmoja. Umeona, unaelewa ninachozungumza? Lakini yaani sasa hivi mimi nikishindwa, wewe hujashindwa. Si ndio inavyokwenda? Lakini kwa mtazamo wa nje, hili kanisa limeharibika. Lakini si limeharibika wote. Kwa sababu kuna neema ya Mungu, kuna wale ambao wanatembea na Roho Mtakatifu sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona mtazamo, taswira ya kanisa la kiroho lile ambalo ni kanisa la kweli lililowekwa kwenye msingi wa neno na Roho Mtakatifu, hata kama litashambuliwa likatikiswa na milango ya kuzimu kwa kiwango kikubwa, ukaona limewezeseka namna hii, bado kuna sehemu nyingine ya mtu mmoja mmoja. Na ndio maana ukiangalia historia ya kanisa, kanisa lililoingia gizani, waliokuja kuleta uamsho ni wale waliobaki mmoja mmoja, wakalirudisha kanisa kwenye njia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yani Roho Mtakatifu ana kazi kubwa sana. Sasa unapoangalia huo mlango wa 14 tena kuna mstari unayofuata pale, amesema ili akae nanyi hata milele. Akasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Naona hapo anakaa kwenu, kwenye familia. Sasa tunaangalia pale ndani kwetu, kwenu. Sasa hili ilikuwa ni kanisa zima. Kuna matatizo ya kijamii, ya kifamilia. Familia na familia inatofautiana. Kuna ng'ombe nyingi za kifamilia. Kuna mizimu mbalimbali inayofuata familia. Ile mizimu sasa, Roho Mtakatifu anajua jinsi gani ya kushughulika kwenye kanisa, kwenye familia. Na kwenye familia wakati mwingine unaweza kukuta umeokoa mwenyewe. Sasa kama umeokoa mwenyewe, familia itakufanyaje? Kanisa, familia ina shida na kanisa, ina shida na wewe kwenye familia yenu. Anakaa hapo ulipo. Na kwenye familia yenu mmeokoka, lakini mnahitaji neema ya Mungu afunike. Mna ibada hapo nyumbani, mnahitaji familia yako ikue kiroho. Roho Mtakatifu atakuwepo sasa akiandaa familia kama kanisa, kama kiunganishi cha kanisa. Kwa hiyo anakaa kwenu, hapo nyumbani kwenu, atahusika na mambo mbalimbali, atahusika kujifunua kwa namna mbalimbali, atafundisha watu wenu pale pale kwa namna mbalimbali, atafanya neema iwepo, atafanya ulinzi hapo nyumbani, atawapigania katika mashambulizi mbalimbali ya namna nyingi ambavyo inahusiana na kifamilia. Ndio maana unaweza kuangalia mara nyingi kwenye familia zingine wanaweza wakaichukia familia moja iliyookoka mpaka wanajaribu kutafuta namna ya kuwamaliza. Nakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na mama mmoja aliokoka huko chini maeneo ya Mkono kule. Mume wake akaunganika na wanakijiji kuamua kummaliza yule mama na watoto wake ambao wamekuwa wameokoka. Sasa kilichomsaidia yule mama ni Roho Mtakatifu tu. Anaomba zake pale, kijiji haimtaki maana ilikuwa ndio mwokovu pekee kule, anateswa, lakini alisimama. Na baadaye alifanikiwa, watoto wake Mungu akawabariki watoto wake wakasoma, wakaendelea, wakaokoka, wakaendelea. Ikawa neema ya ajabu sana. Mpaka leo mume wake hajaokoka ninavyofikiri, sijachunguza maana ni muda mrefu sana, lakini ile familia imeendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuwepo pia katika familia yako. Lakini lililo kuu zaidi, kuna jambo lingine ambalo nataka tuangalie pale. Anazungumza, anasema mstari wa 10 na ngapi? 17. Anaendelea anasema ile kipengele cha mwisho, atakuwa ndani yenu naye atakuwa ndani yenu. Hiki ni cha muhimu mno. Sasa hii ndani yenu ndio mahali pakubwa pagumu sana, kwa sababu Kila mtu ana muda wake wa kutoka duniani. Kila mtu ana muda wake wa kujaribiwa. Na hapo ndiko mahali penye familia pale unaweza kujaribiwa hapo ndani sasa. Peke yako kupata majaribu ambayo hukutegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa mfano kidogo. Sasa twende kwenye kitabu cha Luka 4:18.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Inatosha hapo. Hapo tena tunamuona sasa Roho Mtakatifu. Yesu akisoma unabii unayemhusu yeye kwamba Roho ya Bwana yuko juu yake. Kwa nini? Kuna maelekezo pale. Na ili tupanue zaidi tuende kwenye Isaya 61 tena. Hebu soma Isaya 61 tuangalie unabii uliotabiriwa kule, alafu tutakapoanza kuangalia vizuri tuweze kuendelea pamoja. Hebu soma Isaya 61.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao,
Endelea.
kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingi watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao.
Inatosha sasa. Tunaangalia sasa huyu Roho wa Bwana anayeitwa msaidizi katika hali ya kinabii. Maandiko yamesema atakuwa ndani yetu. Wakati mtu sasa anabeba msalaba wake. Sasa hapa kwenye hiki kipengele tutakuwa tunapanuka, tunarudi kwenye kanisa la pamoja, kwenye eneo la kifamilia, alafu eneo la mtu mmoja. Kwa hiyo tutaenda hivi ili kuweza kuchanganya sasa ile hali ya utendaji wa msaidizi katikati yetu. Sasa mara nyingi kabisa kinachouaga watu ni kitu gani? Ndani mwetu pana majeraha mengi ya kiroho. Kumbuka vita ni vya kiroho, na mtu ni mtu wa rohoni, na vita ni vya kiroho, na unapambana na jeshi la kiroho katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Kwa hiyo msaidizi huyu anahitajika akae ndani, ahusike na hali ya ndani, hali ya kutibu, kuganga majeraha yaliyotokea ndani, eneo ambalo hakuna mchungaji yote, askofu yote anayeweza kulifikia. Haiwezekani kwa kweli. Unaweza kumwambia mtu pole, mkamkuta mtu amepata msiba, labda tatizo kubwa, mkamwambia pole jamani, pole pole, zikakusanywa nyingi kweli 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 kweli, yaani rundo kubwa, lakini zile pole zote zinazunguka tu, zinamzunguka tu, haziwezi kuingia ndani na kuanza kuganga, haziwezi kugundua kina cha maumivu ulionayo, haziwezi kujua umetekwa eneo gani katika ulimwengu wa roho. Hizi pole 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 pole, Bwana atakutia nguvu na maneno mengi mengi hayawezi kufika pale ambapo wewe umekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Roho sasa Mtakatifu ambaye ni msaidizi anayekaa ndani yangu, anayekaa ndani yako, ndiye anajua umekwama wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mfano unaweza ukasikia mtu amekwazwa tu, alafu ukamwona mpaka amebadilika sura. Wewe unaweza ukafikiri lile neno lilotumwa kwake la makwazo, unaweza ukaona ilikuwa ni dogo tu, mbona ilikuwa kama mchezo, kumbe ndani ya kile kinywa cha yule jamaa kulikuwa na pepo, amevuviwa pepo. Kwa anapozungumza anazungumza akiwa na uvuvio wa kipepo. Kwa hiyo anapotamka neno, lile neno linaenda moja kwa moja kwenye moyo wa yule mtu. Na nimewashuhudia siku moja jamaa mmoja miaka ya zamani, Yeye aligongwa na mke wake neno moja tu, alafu likamdondosha kwenye meza akalala mpaka asubuhi. Alafu Mungu akamtafuna. Anakuja kuzinduka asubuhi, alilala juu ya stuli alizokalia pale, alikuwa amekaa kwenye stuli anaongea na mke wake na nyingine kwa pale, akasikia ti, akadondoka pale, akalala, usingizi ukampitia pale. Mbu wakaja wakajisevia wenyewe wakamnyonya, na mbu wa mtu mbu wao wakishiba hawakuachii, wanaendelea kudondosha matone ya damu. Ti. Kwa hiyo anaendelea kunyonya, sijui ni kwamba sijui ni namna gani. Ashibi akaenda kupumzika, yeye anakaa pale pale. Kwa hiyo ana meza huko anatoa. Kwa hiyo jamaa amelala pale, stuli imeloa damu, damu inakauka, anaendelea kumwagika, mbu anaendelea, lakini kilichomdondosha hajapigwa ngumi. Na ni mwanaume, ni mtu mzima, tena ni Masai, sio mtu anayeogopa fimbo. Lakini neno hilo moja limemlaza hapo mpaka asubuhi. Ndio kuangalia asubuhi, mchungaji angalia meza na stuli imelala, imeloa damu. Sasa hebu tathmini lile jeraha lilomlaza mtu mpaka asubuhi ilikuwa kiasi gani? Alafu mwanamke ameamka asubuhi wala hata hana habari, kaendelea na shughuli zake anavyojisikia mwenyewe, kana kwamba hajafanya chochote, hajadhuru chochote. Ndio maana vita ni vya kiroho. Unahitaji mtu wa kiroho, msaidizi wa kiroho. Wakati unapigwa ngumi ya kiroho, yeye anajua umepigika kiasi gani. Vinginevyo baada ya muda unapata kizunguzungu. Muonaje watu wanatembea wanasema ameathirika kisaikolojia, anachukua tu mikono hivi. Yaani amegongwa, amefika mahali kichwa kimejaa, sijui tuseme. Basi sasa yeye anapotembea njiani, yeye hajui lingine, yeye anafikiri yuko peke yake, anaendelea kufanya utatuzi, uchanganuzi wa lile tatizo alilonalo. Anapotembea anajikuta amefanya hiyo, wai achana naye. Hata yule mtu amekwama eneo fulani. Unaonaje umeokoka alafu umepigwa labda na mke wako kiasi kwamba unakwenda na unatupa mikono barabarani. Jamani, wokovu amekuwa kichaa. Situambie wokovu ni mgumu. Tulikuwa tunaambiaga zamani ukianza wokovu, yani ni ngumu, unakuwa kichaa. Kwa nini ni kweli wokovu ni kweli walishaga vichaa? Maana huenda hawakusimama wakajua kuna msaidizi anaweza kuwasaidia. Sasa sisi sio bora kuliko wengine. Hivi Yesu alipolia hapa anasema, jamani, Petro, ninasikia huzuni kiasi cha kufa. Sema akaanza kusononeka na kufadhaika mbele yao. Unaonaje? Unamtathminije Yesu pale? Kiwango, yani lile jeshi la kina Yuda. Yuda limetoka kule limejaa mboni ya kipepo, lina hasira na pesa, lina wivu, lina tamaa, roho ya kupenda pesa. Kwa hiyo anatamani tu saa ngapi nimkamate Yesu ili nikapokea kibunda changu niondoke zangu. Limejaa mapepo, linamtafuta Yesu kwa njia zote. Na Yesu kwa katika ulimwengu wa roho anaishi ule uzito wa lile tatizo kuanzia pale atakapokamatwa mpaka atakapomaliza safari ya msalaba. Mwisho anasema nina huzuni kiasi cha kufa. Sema akaanza kusononeka na kuonesha mfadhaiko. Jamani, Petro na Yohana na Yakobo, watu wazuri kabisa wenye kutumika na miujiza. Hebu angalia, Yesu alichagua wale watu wanaonekana kabisa kwa kweli ni nguzo, watu watatu, wale ambao walisikia sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo wameshasikia kabisa, wameingia kwenye wingu, walishamuona Musa na Elia. Jamani, hao watu wana mambo makubwa eti. Akasema labda kwa hali hawa jamaa, kiwango cha kiroho walichofika cha uungu kujithibitisha kwao, wana uwezo labda ngoja niwape nafasi. Kesheni basi, kwa lingana nimewapa uwazi wa moyo wangu, hali ndio ndani. Nahitaji maombi hata ya lisali moja tu. Ombeni pamoja nami usiku wa leo. Waliomba wale wa jamaa. Walipofika pale, sijui waliomba kiasi gani, wakapokea dozi ya usingizi tu. Na Yesu ametembea mbali kidogo, labda anasikia tungurumo tatu. Na kwa sababu wako mlimani na wakilala, kwa sababu hakuna uwezi kuweka kichwa vizuri, ndio utakoroma vizuri. Na ili basi liwe jaribu kubwa kwa Yesu zaidi, ilibidi wakorome vizuri ili Yesu awasikie matrekta matatu yananguruma kule. Da, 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 da. Ndi.
Kuna mtu mmoja siku akaniambia mke wake akasema, huyu mwanaume ananiaibisha. Wako pamoja barabara, alafu wakiingia tu usingizi kidogo. Kwa hiyo hata watu wakitembea barabarani, mke wake anaogopa kwamba watu watajua mwanaume ameshalala usingizi, kwa anaweza kuvamia nini nyumba, akasema yeye analala usingizi mbaya kama wakufa. Ndabu mbabu mbabu. Mama anaangalia, jamani, sasa watu wanapita barabarani, sasa ikawa ni shida. Na shetani akishajua eneo ambalo pana udhaifu inabidi alitumie kwa nguvu. Kwa hiyo huenda Yesu ili jaribu liwe kubwa na mfadhaiko ongezeke zaidi. Zile ngurumo za kunguruma za usingizini za kina Petro zilikuwa kubwa, alafu zikawa na uvuvio wa kipepo, ili mfadhaiko uzidi zaidi. Kama ni kushindwa kuomba, ashindwe kuomba. Kama ni kushindwa kuomba msaada wa kamili wa kimungu, labda ashindwe kabisa. Lakini Yesu alifahamu kabisa kwamba kulikuwa na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kabla hajaanza huduma, maandiko yanasema mbingu zilifunuka, Roho wa Bwana akashuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuwa peke yake, Roho wa Bwana akaanza kumuongoza. Tutakuta hizo vitu vingine mbele kule. Kwa hiyo angalia sasa, kuna majeraha ya ndani. Mtu asipotibiwa muda mrefu kabisa, anafika mahali anakata tamaa. Anafika mahali anakwama. Ugonjwa wa mwaka juzi, wa mwaka mwingine, wa mwaka mwingine, wa mwaka mpya tena 2023, wa mwezi wa pili unaumwa. Jamani, unaumwa tu. Hata kama wewe ni Samson, utachuchumaa. Kwa sababu hakuna kutibiwa. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenituma kuganga. Sasa Roho wa Bwana ni kazi yake ni kuganga, kutia mafuta ya kuvunja nira, kufariji. Soma kwenye Matendo 9 mstari wa 31.
Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa, likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu.
Muona sasa pale Sauli anatesa kanisa kule, lakini Roho Mtakatifu anaendelea kulijenga na kuliongeza na kulifariji, likaendelea kwenye kicho cha kumcha Bwana. Kila mtu akakaa mbali na dhambi. Kwa nini? Lilikuwa linafarijiwa, linabembelezwa, linatiwa moyo. Pole inaingia ndani, inamkomoa mtu mahali alikokaa, mahali alikokwama. Pole inaingia ndani, inayevunja nira, inayemtoa mtu kwenye tope zito, kwenye dimbwi la mawazo, kwenye dimbwi la kisaikolojia, kwenye dimbwi la namna zote lililomwathiri, asiaibike mbele ya jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukianza kuaibika unasema nani anasema uko Bwana? Kuna mtu mmoja siku moja alikuwa anakamua ng'ombe wake wakati mke wake amesafiri, alafu ng'ombe akarusha teke akampiga hapa taa. Yaani akapiga hivi. Sasa unajua mlevi huwa akidondoka si anatanguliza kichwa hivi. Sasa kwa hivyo piga. Sasa ni mtu mfanyabiashara, kwa asubuhi alipofika soko kuu, vijana wakampokea, naona bwana, tulikwambiaga tu wokovu ni ngumu. Angalia sasa unaanza kuaibika sasa. Jana umelewa kiasi gani? Wakati mtu hajalewa ni mtu mzuri, hana shida, lakini yale zile jeraha zile inaonekana kwamba wanachukulia ni za walevi. Jamani, mimi angalia sasa aibu yote hii. Pombe inakuaibisha. Tulikwambiaga uwezi. Angalia sasa aibu yote unapeleka wapi mtu mzima namna hii? Hebu angalia. Yaani sasa ile wanajaribu kumdhoofisha kabisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atahusika na ile mifadhaiko ya kijamii. Atakusaidia. Wanapotangaza shutuma mbovu, bado atakuimarisha. Lakini ole wake aliye pekee, maana ni kama mtoto yatima sasa. Yesu alisema hajaacha yatima duniani, lakini ukijichagulia uyatima basi kweli utapata uyatima wa kutosha kabisa. Kama maandiko yanasema kwamba mvivu kazi yake atavuna umasikini wa kumtosha, mwisho wa siku atavuna umasikini wa kumtosha. Basi huyu mtu ambaye yeye anaenda mbinguni akiwa kabisa ni yatima asiyekaa kwenye kanuni, basi atapata uyatima wa kumtosha kabisa. Maana kila kitu kibovu kitaletwa juu yake, kila masingizio yote italetwa juu yake, alafu hakuna mtu wa kumkomoa. Kwa hiyo unahitajika kugangwa. Kama Yesu alifadhaika, Yesu alijisikia huzuni akasononeka, Yesu alilia, alifanya vitu vingine vyote vya hali ya kibinadamu. Wewe je, na mimi ni namna gani? Tunaona maombi ya Yesu mwisho wa siku alituma malaika kumtia nguvu. Mungu aliamua kutuma malaika Na pia angeweza kumtumia Roho Mtakatifu, lakini utendaji yule akaamua malaika nenda kamtie nguvu. Huyu mtu amalize safari yake, afikishe msalaba panakostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu jiangalie wewe. Hebu tuangalie kitu kingine kidogo kwenye Zaburi ya 23.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Umeona pale sasa? Hakuna mtu mchungaji yeyote anaweza kuingia kwenye bonde la uvuli wa mauti wa mtu yeyote. Kama ni yuko labda wewe jaribu. Alafu tuone sasa uanze kutatua shida na huzuni za watu wakiwa nyumbani kwao, wakiwa kwenye mapito yao. Hakuna cha askofu, hakuna cha nani. Pana mtu mmoja atoka mchungaji mkuu wa kondoo. Bwana ndiye mchungaji wako. Kila mtu ana mchungaji hapa. Huyu mchungaji ambaye kupitia Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho Mtakatifu wakati huo, atapenya kwenye bonde lolote la uvuli wa mauti. Ile bonde huwezi pita mwenyewe ndugu yangu. Panahitajika malisho kule ndani. Panahitajika maji yaliyotulia kabisa, ya utulivu. Alafu ndani ya bonde pana watesi. Haleluya. Sasa kama wewe unatembea peke yako, yaani sijui utakuwa mtu namna gani. Siku moja mchungaji mmoja akasema, akaongea neno ambalo ni gumu. Alifadhaika sana mchungaji. Akasema, yeye alikuwa anaangalia wachungaji wa pembezoni, akasema mbona wachungaji wenzangu wa pembezoni wanamalizia vibaya? Aliona mmoja amekuwa kichaa, akafa. Mwingine tena sijui akawa namna gani, akachanganyikiwa. Mwingine akawa akaanza, yani wakamalizia vibaya. Akasema kwenye hili jangwa, kwenye hili anga la pembezoni kuna nini? Alikuwa anasikitika sana. Lakini kumbe sio kwamba kuna nini, kwa sababu ulimwengu leo ni mmoja tu. Ni utaratibu tu wa kuzingatia kanuni za kiroho kwamba usitembee mwenyewe kwenye safari. Haiwezekani utembee mwenyewe, kwa sababu utafika eneo la bonde la uvuli wa mauti, utaingia na nani? Ili bonde la uvuli wa mauti sio kwenye kufa jamani. Kwenye kufa ni sehemu rahisi sana, maana umemaliza kazi, fumba na kufumbua, umeshaondoka huko sehemu nyingine. Sio kwenye kufa, kabla hujafika kwenye ile eneo la kuingia kwenye milele. Uko hapo unapitishwa. Unaweza ukakuta tuko hapa lakini kwenye bonde. Alafu sasa unakuta kuna kiu kikali, kuna njaa kali, kuna watesi wanahangaika na wewe. Sasa mahali penye majani, malisho, majani mabichi ni upande gani? Wewe hujui. Mahali penye maji ya utulivu ya kukutuliza kiu chako ni wapi? Wewe hujui. Namna gani ya kushindana, kukabiliana na watesi? Wewe huwezi, maana huna chochote. Lakini anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwenye bonde hilo kuna kituo cha burudani, cha kufarijiwa, cha kutulizwa kiroho, cha kurudishwa, cha kufanywa upya. Ile meza, anaandaa meza machoni pa watesi, alafu kikombe kile kinajazwa. Watesi wanang'ata meno, wanatafuna, wanatafuna, hawawezi kukufikia, wanasaga meno, maana pana gongo. Kuna mtu mmoja anatisha. Kumbuka vile ni vita vya kiroho, na Roho Mtakatifu hahitaji msaada wa kuongezea nguvu. Au na mtu siku moja anaona Roho Mtakatifu ameshuka, anasema Roho Mtakatifu, Mungu mtie Roho Mtakatifu nguvu, maana wachawi wamekuwa wengi, unaona anatetemeka. Hapana, haitokeagi hivyo. Shetani ametoka wengi kuzimu, Roho Mtakatifu ni yuko mmoja tu, amelemewa sasa. Hapana, yule ni Mungu. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaelewa vita. Kwa hiyo nashauri hivi, ile eneo la binafsi ni la muhimu sana, sababu ndio linaamua hatima ya kila mmoja wetu. Hapo nimesema haina cheo, inategemea mahusiano yako na Roho Mtakatifu, inategemea umemwelewaje msaidizi.
Sehemu nyingine anasema usimhuzunishe. Ukimhuzunisha tu anakuacha. Hebu tuangalie Efeso sasa. Efeso 1 pale. Hapo kuna kazi, sijui nisemeje. Efeso 1, alafu soma mistari michache tu, mstari wa 13 mpaka wa 14. Efeso 1 13 14.
Ninyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Kutiwa muhuri. Inatosha. Kazi ya huyu Roho sasa kutia muhuri wale watu waliodhibiti, anathibitisha huyu mtu amekubaliana naye. Unajua Roho wa ukombozi anayetia muhuri wale ambao wanatembea nao, wamekubaliana, wamefanya agano la pamoja. Kwa hiyo wewe kama utembei naye, sio msaidizi wako, hauwezi kuwa na huo muhuri. Utaenda wapi sasa? Hata siku ya ukombozi, siku ya parapanda, siku ya kurudi mawingu, Roho Mtakatifu atahusika na wenye mihuri yake. Roho Mtakatifu atauhisha wale ambao wameshirikiana, wamepita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wameshirikiana mpaka mwisho. Atathibitisha kwamba hiki kitu ni kitu kamili kinafaa. Kwenye kitabu cha Ufunuo 22 pale anazungumza neno lingine pale ambalo naomba nisiliache kwa sababu ni neno la kibinafsi. Tunajenga maisha ya rohoni ya mtu mmoja mmoja. Mstari wa 10 na ngapi? 17. Hebu soma pale 22:17 pale.
Na Roho na bibi harusi wasema, njoo. Naye asikiaye na aseme, njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Inatosha mpaka pale. Unaona tu? Roho na bibi harusi watasema njoo, Bwana Yesu njoo. Unaona? Naye asikie na aseme njoo. Huyu mtu ambaye yuko na msaidizi ndio atafikia hatua kama ile. Wakati ameshatiwa muhuri sasa, amethibitishwa kweli, amepigana vita vizuri, ameilinda imani, ametunza huduma yake mpaka mwisho. Sasa huyu Roho Mtakatifu atatia kila kitu cha kwake muhuri, alafu atafunga, atasema Bwana njoo sasa. Bibi harusi naye atakuwa tayari, atasema naam Bwana na uje. Lakini wewe pita kwenye bonde la uvuli, wale majitu hawatakuacha, watakurarua. Mashambulizi ya kiroho ni mabaya kuliko mashambulizi mengine. Mashambulizi ya kiroho ni mabaya kuliko ngeo, kuliko kukatwa kichwa. Maana Yesu alisema usiogope anayeweza kuua mwili, lakini hawezi kuua roho. Lakini mashambulizi ya kiroho yanaua mwili pamoja na roho pamoja. Kwa hiyo ukipoteza vitu vile unapoteza vitu, ukipoteza vitu vya kiroho umepoteza vitu vyote. Kwa hiyo msaidizi huyu sasa ndiye anaweza kukusaidia. Hebu angalia Yesu alivyokuwa anaomba, amepambana mpaka anabeba msalaba akadondoka njiani. Ilikuwa ashindwe kufikisha msalaba wapi? Golgotha. Mkirene akatokea akamsaidia. Unahitajika kufika tu ukizimia, uwe na mtu mwingine kukuinua. Msaidizi mwingine ambaye yuko pale kwa ajili ya kukusaidia wewe. Huyo msaidizi hawezi kuwa mume wako wala mke wako, maana hawezi kuwepo kwenye ule uvuli wa mauti. Ile ubonde haruhusiwi kuingia. Bwana Yesu sasa. Kuna wakati mtu anakuwa serious kabisa, amezimia, amepoteza ufahamu. Alafu namuona anataka kuongea, hawezi kuongea. Unamuona kabisa kwamba anataka kuambia nisaidie, hawezi kutamka. Unaanza kusema nini, anataka maji, anataka nini? Wewe anataka kuambia naomba uniombee. Nakumbuka siku moja ule mbibi ambaye nimewashuhudia ambaye niliamini kwamba huyo mmoja ameenda mbinguni kule Serena alipoanza huduma kule, alipofikia hatua yake ya kufa, aliomboleza wiki nzima, ni analia tu ananguruma, haongei wala hafanyi chochote. Wakimlisha anamsukumia tu kitu kingine, lakini hawezi kuongea neno. Baadaye nikaitwa mchungaji, njoo. Bibi wiki yote ananguruma tu, hasemi neno. Kumbe yule bibi alikuwa anaombolezea, maana ulimwengu wa roho alikuwa anaelekea pabaya. Kwenye bonde lako la uvuli wa mauti ilikuwa ni hali mbovu. Kwa nini? Alikuwa amemhuzunisha Roho Mtakatifu kupitia wale nani hao wake wa vijana wake au wajukuu zake tuseme. Kwa hiyo walimvunja moyo, walimletea mawazo mengi. Unajua kinapokuwa kizeeka, mtu akiwa mtu mzima sana, kitu kidogo kinamuumiza sana. Sasa yule akafikia mahali Roho Mtakatifu akahuzunika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipohuzunika akawa kwenye hatari. Sasa nilipofika pale Ule ufahamu wangu wa rohoni ukanipa maarifa ya kufanya. Nilipomwona tu ananguruma pale, nikaweka tu mkono kusema Mungu mpe ufahamu. Mungu akanisikia pale pale akapata ufahamu. Nikamuongoza maneno manne tu. Sema e Yesu, e Yesu, naomba unisamehe katika jina la Yesu. Amen. Nilipomaliza maneno tuna Yesu naomba unisamehe. Amen pale maneno manne tu. Akatulia ndani. Hajanguruma tena. Nimetoka hivi mpaka pale amekata roho. Kamaliza safari. Yaani nilitafakari sio, nikasema jamani, jamani, jamani. Kumbe bibi alikuwa anaona majitu watesi wamesimama mbele yake. Waliokuwa wanamzunguka ni waokovu lakini hawakuwa na maarifa. Wameokoka lakini hawakuwa na maarifa kwamba huyu kuko anafanya nini. Kumbe anajiombolezea. Jamani wananivuta, atamwambia nani? Nyingine tena ambayo inatisha, huyo ni mtu ambaye alikuwa hajaokoka, huyo koko. Alikuwa ni koko mmoja hatari kweli kweli, mtesaji kweli, mnyanyasaji kweli. Haya, sasa naye akapitia hali ngumu wakati anaelekea kwenye kifo. Lakini ile hali ngumu iliacha ushuhuda mmoja mkubwa ambao na mimi nikausikia baadaye. Wakati kokoo watu amefika kwenye nani hatua ya mwisho, anaagana na dunia. Ile sijui ndio jicho limechungulia kule, sijui ndio sasa bonde la uvuli wa mauti limefunguka. Alipiga ukunga moja wow, mstari mtu kama huo. Alafu akafanya wakaanza kusema jamani, mbona bibi ametoa ukunga mkubwa? Si kwamba ukunga ni, unafahamu ukunga ule wa kuonesha balaa iko mbele. Wakasikitika, koko mbona ameishia hivi? Huu ukunga ni wa hatari, lakini hajatoa kurudi nyuma. Huenda alipiga ukunga akionesha anahitaji msaada, nahitaji mtu amsaidie, mtu anayeweza kuingia nani lile leo ni nani? Bahati mbaya hakuokoka, hakuwa na msaidizi, ilibidi atoe ukunga wa kujipigania. Alafu yule aliye nani ile anasema wakamtoa wengi. Siku anasema kuna mtu mmoja alivyoona majambazi wameingia kwenye nyumba wakawa anataka kumuua. Nani hawakuwa na haja kumuua, lakini alipopiga kelele wakasema hebu tumtoe wenge. Sasa ile kumpiga wenge ndivyo risasi ikammaliza. Lakini anasema tulikuwa hatukuwa na haja ya kumuua, tulikuwa tunamtoa wenge tu. Lile wenge lenye anyamaze, ajue kwamba hapa si mahali mchezo. Lakini kumbe sasa risasi haitoi wenge ili mtoa mtu. Kwa hiyo huenda lile wenge la utisho wa kuzima na kuelekea labda likamfanya atoe huo mkunga mkubwa, lakini akanyamaziwa, wapi kwenda ingia kule. Ulisikia injili, wewe ulikuwa wapi? Hili ni bonde la uvuli wa mauti, hakuna mchezo. Tunahitaji mtu mwenye gongo kubwa lenye kutisha. Hayupo, tunakufanya kama tunavyotaka. Sijajua kama nimeongea maneno magumu, lakini nahisi kwamba naongea maneno mepesi tu. Kwa hiyo nakushauri hivi sasa, rudi kafanya tathmini. Huyu msaidizi atakutia muhuri. Huyu msaidizi anahitaji sasa atembee na wewe mpaka kwenye eneo lako la mwisho la bonde la uvuli wa mauti. Na eneo lingine ambalo msaidizi kwa kweli anahitaji asifanye nini? Asidhuriwe. Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 10 na ngapi? 19.
Msimhuzunishe Roho.
Inatosha.
Msimzimishe Roho.
Msimhuzunishe kwenye Waefeso. Hapa akasema msimzimishe. Hivi kuzimisha kuna fananaje labda? Hebu nisaidieni pale. Hicho ni Kiswahili sasa. Anasema msimzimishe jamani. Kumzimisha. Mnamzimishaje? Jamani changamkeni basi tumalize, inataka tuombe sasa. Tunataka tupate muda mzuri wa kuomba. Kuzimisha, karibu. Katia tamaa. Mwingine? Karibu. Stopisha. Mwingine? Na mengine mengi mengi yanayofanana hayo. Anasema usimzimishe. Kwenye Waefeso 4, tumalizie pale sasa. Efeso 4 mstari wa 30.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Sasa huyu mwana mapinduzi kabisa kabisa anamjua msaidizi wake kufika.
Anahitajika aelewe asimhuzunishe kwa kweli. Hivi kumhuzunisha kunafananaje sasa? Maana ni maeneo ya kumalizia hivyo. Alafu uzuri unahusika mwenyewe. Hapo sasa sihitaji hata mawazo mengi, maana kama ni mzee wangu hapa najua kama yani hakuna namna. Hili ndio maana nasema ni somo la kibinafsi. Wewe ukifanya ujinga ujinga, uzembe uzembe ni juu yako. Anasema usimzimishe. Akasema usimhuzunishe. Yeye ni mtakatifu. Anahitaji watu watii, wenye kushiriki. Maana anasema haiwezekani watu wawili wakatembea njia moja isipokuwa wana mapatano. Kweli kama unatembea na msaidizi alafu hampatani, anajisikiaje? Kitabu cha Amosi 3:3. Anafanyaje humu? Yaani unakuwa tu ni mwenyewe, mimi nimesema, mimi nimesema, unakuwa dikteta fulani. Safari ya mbinguni huwezi kutawala wewe. Na huyu msaidizi si yule msaidizi wa kupewa kuchaguliwa basi nisaidie hii, hapana. Ni usaidizi wenyewe ni wa juu kwa sababu ni wa kiroho. Usaidizi ambao wewe huwezi kufanya jambo lile. Imetumika neno msaidizi badala ya kutumika mkuu wa safari, mkuu wa msafara, mkuu wa vita. Lakini imetumika maneno maangalau ili na wewe utafakari, utathmini, utoe nafasi ya kuelewa, kudhihirisha huyu mtu ni namna gani asiyehitaji kuhuzunishwa. Kwa hiyo ukimhuzunisha tu, kuna wakati atakuacha, na akiondoka hawezi kurudi tena. Vitu vinavyoweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni vitu vya namna gani? Nani atusaidie kidogo? Moja. Kutokutii. Mwingine? Vitu vinavyoweza kumhuzunisha ni kipi kingine? Dhambi. Kutokumsikiliza. Mwingine? Hivi ni vitu vinavyokuzunguka wewe, maana sasa kesho unaenda kama mhuzunishi. Mwingine? Upande huu. Kutokujali. Mwingine? Jamani, hata uvivu. Mbona unajua uvivu unaweza kuwa na woga. Kutokuamini. Yaani huamini ushauri wake. Huamini ana uwezo wa kukusaidia kupigania. Unakuwa mwoga. Ukisikia wachawi wanawaga, Roho Mtakatifu mpaka unashindwa, unapiga ukunga wa mama. Nafa. Yaani hapo yeye ni moto. Tutakuja kuongea sifa zake baadaye. Lakini kwa kweli anasema usimuhuzunishe. Sio duni kihivyo, ni Mungu. Mwamini kwa hali zote, ana uwezo mkubwa. Anaweza kufanya shetani akalia mpaka akagaragara hapo chini ya miguu yako. Kwa hiyo usimhuzunishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuamsha omba, amka omba, amka tu. Akikwambia funga, funga. Akikwambia imba, imba. Ruka, ruka. Siku moja nakumbuka niliingia ulimwengu wa roho, ndoto fulani kaja. Ilikuwa inakuja, yani ilikuwa kama nafika kwenye hatua ya mwisho. Alafu kwenye ile ndoto nikawa kama niko kwenye mbuga zile za nani za Coast nani milima wapi ule mlima kule chini kule. Ule mlima wa Simba Simba Marara. Njia hii ya Kumolo kwenda kule. Loksali. Nikawa ndo niko kule, tumefuataka ng'ombe mpaka kule. Kwa hiyo nikawa nafahamu yale mazingira. Sasa nikawa kama ndo niko pale. Taarifa ikaja kwamba hali ni mbaya na tuko wachungaji wawili na unafika mwisho pale pale. Kilichotokea sasa, niliposikia taarifa zile nikasema, Bwana, ukiniacha nitakutumikia zaidi. Sasa kilichotokea nikasikia kama nimenyanyuliwa hivi, alafu nikarushwa juu ya masaji, alafu nikaelea juu. Kumbe tatizo lilokuwa nakuja linapita kwa chini. Kwa hiyo yule mwenzangu sababu hajapata taarifa, hajapata mawasiliano yote, kilichotokea nikamkuta kuja kufungua macho, kushtuka, ulimwengu wa roho ule, hayupo tena. Na kweli mpaka sasa katika ulimwengu wa roho amevurugika kiroho. Nikashukuru Mungu, nikasema, kumbe kile kilichoniinua alikuwa ni Roho Mtakatifu.
Nani aliyenipa taarifa? Ni Roho Mtakatifu. Nani aliyenipa ushauri? Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ukimhuzunisha hakwambii tena. Sisi kwa Wamasai tuna utamaduni mmoja. Nafikiri wengi wanafahamu. Zamani za zamani hakuna simu. Na wazee wakubwa wanatuma vijana. Kwa hiyo ikitokea labda safari ya mbali, ule mzee atamchukua kijana. Hey, njoo, naomba uende kwa mzee fulani, mwambie hiki na hiki na hiki. Alafu lete taarifa. Kwa yule jamaa ataamka saa 10, saa ngapi ataenda kule. Kama ni siku ya uchinjaji wa kula nyama, kuna mambo yatafanyika kwa yule kijana, kwa yule aliyemtuma na yule aliyeenda kuitwa, kuna vitu vitafanyika. Na nafahamu kwenye utamaduni wetu, nafikiri utakuwa unafahamu. Inatokea kitu gani kwa ile siku ya machinjo ya kuchinja?
Anapewa kibaba cha kwenda nacho, lakini pia yule akija tena anampa na kibaba.
Fafanua vizuri.
Yaani yule anapokuja kule kwenye kile, yani kwenye kula nyama, anampa kitu fulani, yani anachukua nyama anampa kwa sababu amekuwa mtiifu wa kumuita. Lakini pia wakati anaenda anapewa na kibaba,
Yule aliyemtuma anamuita kabisa, anamkatia shwa, ili siku nyingine nikikutuma usikatae kwenda.
anampa kibaba.
Yule aliyemuita naye anaambiwa, ili siku nyingine ukitumwa kuniita usikatae kuja kuniita, maana usije kuja nisije kula. Ile mtu ametiwa moyo, atiwa moyo. Roho Mtakatifu anahitaji huzunike, ahuzunike. Usimhuzunishe. Ifike mahali ajisikie kwamba kwa kweli na mimi nastahili. Ule mtoto pale, kijana akiondoka pale ana vipande viwili mbele ya wenzake. Anaondoka yuko vizuri. Nakumbuka sio kijana leo, sio mzee. Ni kijana wa kawaida. Kwa anaondoka na vipande vyake yuko vizuri, anajisikia vizuri. Ametiwa moyo. Lakini siku nyingine unaonaje asingempa vile vitu? Anajisikia vibaya. Yaani hajalijali. Angejua nilivyopata taabu njiani nikitembea, maana hakuna gari. Angejua nilivyokuwa nimeondoka usiku. Ataongea tu, angejua, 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 angejua. Basi anahuzunika naye pale. Siku nyingine haizi enda. Roho Mtakatifu usimhuzunishe, maana ukimtuma kufanya kitu, ukimwomba kusaidia kitu, kwa kweli hatafanya siku nyingine, maana ana huzuni. Sasa naomba niishie kwa leo hapo. Sasa hilo ni eneo la kibinafsi. Nimejumlisha na kanisa na familia. Lakini eneo la kibinafsi nimeletea uzito kwa sababu ni eneo ambalo naamua hatima ya mtu mmoja mmoja. Tusimame sasa tukamshukuru Mungu. Tukaabudu kidogo. Mama mchungaji, tuabadilishe ile wimbo wa Jumapili, ile wa kuabudisha ule wa mwisho, tuabudisha hapo. Na mtu abudu pale tena, afu tuombe sasa tutulie. Ila kama una ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu neno lingine wapambie wa kuimba sawa, lakini ukikosa imba hiyo. Roho Mtakatifu sasa angalau. Na kama unajisikia na majeraha, hebu ingia tu rohoni, utaona jinsi atakavyokufanya utabibu. Utaondoka hapo umetibiwa vizuri. Utaondoka hapa ni mwepesi. Utaondoka vifungo vimefunguliwa. Utaondoka mateka wamewekwa huru. Kila kitu kimetulia kwa sababu msaidizi yuko kazini. Mungu akubariki sana. Tunapoenda kuabudu sasa, itakuwa ni neno lako la kujisogeza kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Amina.
Na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu, na kuabudu, na kuabudu,
Ee Mungu wangu, nakuabudu. Yesu,
na kuabudu,
nakuabudu. Ee Mungu wangu, nakuabudu. Yesu,
na kuabudu, Yesu, na kuabudu,
nakuabudu. Ee Mungu wangu, nakuabudu.
kuabudu,
Yesu,
na kuabudu, Yesu, na kuabudu,
nakuabudu.
Haleluya, Roho Mtakatifu. Ni wakati wako sasa wa kuingia rohoni taratibu. Unahitaji msaidizi katika safari yako. Huyo msaidizi amesema hahitaji kuhuzunishwa, hahitaji kuzimishwa. Yeye ndiye anakuandaa kwa ajili ya umilele wako. Yeye atahusika kuganga majeraha yako. Yeye atahusika kukufariji. Anajua jinsi ambavyo una huzuni. Anajua ni wapi ulikokwama. Anajua jinsi kiwango cha maumivu ulionayo. Anajua jinsi ya kukusaidia. Anajua njaa yako ya kiroho. Anajua kiu yako. Oh, haleluya. Hebu tafakari, mpe nafasi, mruhusu, mstahi. Haleluya, Roho Mtakatifu. Ninakuhitaji Roho Yesu. Wewe ni msaidizi wangu. Nimekuona mara nyingi ukinitia moyo. Nimekuona ukiniuisha. Nimekuona ukinitia nguvu. Oh, haleluya. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Nimekuona ukinitia nuru. Nimekuona ukinipigania, ukinitetea. Oh. Roho Mtakatifu, msaidizi wangu, nakuhitaji. Nahitaji uongozi wako. Nahitaji ushauri. Haleluya. Oh. Hebu jiachie mbele ya Roho Mtakatifu. Hebu jieleze hali yako ya ndani kwa Roho Mtakatifu. Hapo hapahitaji uzembe, hapahitaji ubishi, hapahitaji ushindani, maana ni wewe na yeye. Oh, haleluya. Anajua kwamba unamhitaji. Anahitaji kukaa ndani mwako. Anahitaji akae pamoja na familia yako. Tunamhitaji katika kanisa huyu Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu zama rohoni, mwangalie Roho Mtakatifu na safari yako. Mwangalie Roho Mtakatifu na mapito yako. Mwangalie Roho Mtakatifu na huzuni ulionayo. Mwangalie Roho Mtakatifu na vita vinavyokukabili. Angalia Roho Mtakatifu na magumu yaliyo mbele yako. Mwangalie alafu uone ushauri anayekupa. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Ninakupenda Roho Mtakatifu. Ira mahomo masikaya. Oh, haleluya. Haleluya, Roho Mtakatifu. Bado ruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu kufunike. Ruhusu mguso wa Roho Mtakatifu uguse. Ruhusu Roho Mtakatifu afufue visima ndani mwako vya bubujiko la Roho. Ruhusu neema ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu iguse maisha yako. Ruhusu mkono wa Roho Mtakatifu juu yako akupake mafuta. Roho Bwana akae juu yako. Roho Bwana akae juu yako, akutie mafuta. Haleluya. Uweze kutumika kwa ajili ya wengine. Haleluya, Roho Mtakatifu. Ni nani kama Roho Mtakatifu? Ni nani kama msaidizi huyu anayekaa na mimi milele, anayeweza kunifariji na kuniuisha na kunitia nguvu tena, anayeweza kunitakasa na kunisafisha, anayeweza kunisamehe na kuniwezesha nisimame katika ile utakatifu. Haleluya. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Hebu jiachie sasa. Jiachie mbele ya Roho Mtakatifu. Jiachie mbele ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Shetani moto huo. Shetani moto huo unapita. Shetani moto unapita juu yako. Huwezi kuzuia neema ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Huwezi kuzuia neema ya Mungu, neema ya Roho Mtakatifu katika mioyo yetu. Toka shetani kwa jina la Yesu. Haleluya, Roho Mtakatifu. Hebu jiachie sasa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, jieleze. Mweleze Roho Mtakatifu unavyomhitaji. Mweleze udhaifu wako, mahali gani umekwama, mahali gani unaumwa, mahali gani umefungwa, mahali gani Unahitaji ushauri wake. Mahali gani wewe umechoka, akuinue tena, akufariji. Ni mahali gani, wapi umeumizwa vibaya, wapi umekwazika mpaka umechoka? Oh, Yesu alisema makwazo hayana budi kuja. Yapo makwazo ndugu yangu, usifikiri hakuna kukwazwa. Kuna kukwazwa, kuna kufadhaika, kuna kukatishwa tamaa, kuna kuvunjwa moyo, kuna kutishiwa. Roho Mtakatifu anahitaji asikie unahitaji hayo, akusaidie katika maeneo hayo, akusaidie katika eneo la kiuchumi pia. Ni mtenda miujiza, akufanyie miujiza katika uchumi wako, akufanyie maajabu katika maisha yako, maana ni Roho Mtakatifu mtenda maajabu. Haleluya, Roho Mtakatifu. Haleluya Bwana. Riala bobo sikana mani mesitola boba. Moto unashuka juu yako, shetani ondoka. Uf, haleluya. Tunaishi nyakati ngumu mno za kiuchumi, nyakati za mashambulizi ya kiroho, mashambulizi ya namna mbalimbali, lakini Roho wa Bwana anafahamu, anaelewa uko kwenye bonde lipi, kwenye bonde la uvuli wa mauti, anajua uko wapi wakati huu, anajua umekwama sehemu gani, atakukwamua namna gani, anafahamu kazi yake. Haleluya, Roho Mtakatifu karibu. Haleluya. Hii ni nafasi ya kusogea mbele ya Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu, nakuhitaji tena, ninakuhitaji, unisaidie katika safari, unisaidie katika huduma na utumishi huu, unisaidie katika mapigano yote, Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Hey, nisaidie. Mungu nisaidie tena, nitie nguvu Bwana, nisaidie Roho wa Yesu. Oh, haleluya, riamasika boria. Baba, Baba, ninahitaji msaada wako, nahitaji neema yako tena, nahitaji uongozi wako katika safari yangu ya huduma, katika safari yangu ya mbinguni. Nahitaji uongozi wako, nahitaji ushauri wako, nahitaji nguvu zako Bwana. Niguse Roho Mtakatifu, niuishe, niwezeshe, nisimame niwe mwaminifu hata kufa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu, asante Yesu. Hebu itafakari safari yako ya mbinguni. Hebu iangalie safari yako, sijui unaionaje. Si rahisi kuingia mbinguni, si njia nyepesi, inahitajika msaada wa Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko unavyofikiri kwenye safari hii. Oh, oh, e Mungu. Oh, haleluya! Roho Mtakatifu nisaidie. Tafakari safari yako ndugu yangu, angalia ulivyoanza na unakoendelea sasa. Hebu jiangalie ulivyoanza, ndivyo ulivyo leo, ndivyo ulivyo. Angalia upendo wako na Yesu, ndivyo ulivyo mwanzo. Unamhitaji Roho Mtakatifu akuishe tena, unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie ili umalize mwendo salama. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Yesu Kristo, asante Roho wa uzima. Riabobobo nikandala bobori halisi. Yesu alisema neno moja, akasema siku ile watu watalia kilio na kusaga meno, watu wataomboleza kilio na kusaga meno. Barabara itakapolia ukajikuta umeachwa, kilio na kusaga meno kitakuja. Umejiamini mwenyewe, umetumainia elimu yako, umetumainia fahamu zako mwenyewe, vita vya kiroho huviwezi. Utalia kilio na kusaga meno ukijua umemhuzunisha msaidizi wako. Utakapokumbuka Roho Mtakatifu ndiye alikuwa kila kitu kwenye safari. Utakapojua mbingu ungefika, maana msaidizi huyu hashindwagi. Huyu msaidizi ni wa ajabu, maana hashindi lolote. Oh, ana uwezo wa kukufikisha mbinguni. Ni msaidizi aliyethibitishwa na mbingu,
Kwamba yeyote atakayemtegemea, yeyote atakayeshirikiana naye atamaliza safari yake salama, atamaliza safari salama. Oh, haleluya! Yaani nikueleze, mbingu hufiki bila msaada wake, haiwezekani, si njia rahisi. Huvuki bonde la uvuli wa mauti ukiwa peke yako pale, haiwezekani. Fikiria safari iliyomliza Yesu. Yesu akalia kiasi akisema nina huzuni kiasi cha kufa. Unajisikiaje? Wewe ni bora mara ngapi? Tunamhitaji msaidizi aliyethibitishwa na mbingu kwamba anaweza kumsaidia mwamini mpaka afike mbinguni. Unamhitaji msaidizi huyu, unahitaji mfariji huyu ili ahusike kumfariji katika magumu yako. Unamhitaji mfariji huyu ili aweze kukusaidia, akufute machozi, akufute machozi wakati unalia. Hakuna mtu atakaye kufuta machozi katika ulimwengu wa roho. Yeye anajua jinsi unavyoumia, anahisi maumivu ulionayo, anaelewa uzito wa mzigo ulionao, anafahamu mzigo ugumu wa maisha ulionao, anajua kila kitu. Huwezi kumdanganya, maana unakuwa nani. Oh, Mungu akufungue macho yako, Mungu akufungue ufahamu wako rohoni. Muone msaidizi huyu na nafasi yake, ili umheshimu, ili umtii, ili usimhuzunishe, ili usimzimishe kwa hasara yako ya milele, ili usimhuzunishe, maana ukimzimisha basi unaathirika milele. Lakini heri yako ukimpa nafasi ukashirikiana naye, maana atakutukuza kwa milele, atakusaidia kwa milele, atakutuliza kwa milele, atakupigania kwa milele wako, katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante. Ina maana masito la Bwana. Hebu mtafakari Yesu aliyesema nina huzuni kiasi cha kufa. Hebu tafakari kidogo tu, alafu hebu rudi wewe, hebu rudi. Kwa nini afikia hatua hiyo? Huzuni. Wewe umehuzunika mara ngapi? Tunashukuru na Mungu anatuonyesha kwamba malaika alitumwa kumtia nguvu, lakini wewe sasa sio malaika atumwe tena, tayari msaidizi yuko, mfariji yuko, yuko mganga atakaye kuganga majeraha yako, yuko mtu wa pekee ambaye ni Roho Mtakatifu. Shirikiana naye, mtambue katika safari yako na katika ufanisi wako wa milele. Asante Roho Mtakatifu, nakushukuru. Asante Roho wa uzima, asante Mfalme mkuu, wewe ni wa pekee mno. Haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, nakushukuru. Basi saa hii naenda kufika mwisho sasa. Ninajua kila mtu ameangalia safari yake. Ni safari ya kibinafsi, ni safari ya mtu mmoja, safari isiyohitaji utembee na mtu mwingine isipokuwa ni Roho Mtakatifu tu ndo msaidizi wako. Hata mke wako kama anakupenda kiasi gani, hauwezi kutembea naye katika eneo hilo. Ni nafasi ya pekee ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nakushauri hivi, nenda katulie nyumbani tena ukamtafakari Roho Mtakatifu vizuri, ili uweze kuweka mikakati, weke mipango mahususi, mipango maalum ya kushirikiana na yeye. Umuoneshe kabisa kwamba unamhitaji kikamilifu, uoneshe unahitaji mbingu kwa kweli, akusaidie ufike mbinguni. Kumbuka ndio mjumbe pekee kutoka mbinguni ambaye sasa yuko kwa ajili yako. Yeye ndiye anajua safari halisi ya mbinguni. Yeye ndiye anajua mwanzo mwisho wa ulimwengu wa roho. Vita vyote anafahamu. Yeye ni shujaa wa vita, kwa hiyo hashindwagi vita. Atakupigania mpaka uingie uzima milele. Basi wakati tunaendelea mwisho, tunahitaji kwenda kuahirisha ibada yetu. Laura, naomba uchukue mic umpelekee mzee wetu pale, mzee Everest. Everest pale achukue mic alafu amshukuru Mungu. Arudishe sifa na utukufu kwa Mungu wetu na kutuweka mikononi mwa Bwana na kuahirisha ibada yetu. Kwa hiyo wakati anaahirisha ibada yetu, uendelee kubaki kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Haleluya, Roho Mtakatifu. Ubarikiwe Roho Mtakatifu. Uhimidiwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunaomba naomba tuonekane sehemu tutakapotoka.
Asante Roho wa uzima.
Kwa kweli.
Tunaotembea kwa miguu, tunaotembea kwa barabara katika Yesu Kristo.
Sijajua kama hata machozi umetoa kidogo.
Naomba tuonekanie, utulinde safari, utulinde kwenye safari zetu, ulinde kwenye zetu tutakapokuwepo, ulinde kwenye kazi zetu, ulinde kwenye zetu, ulinde ndoa zetu, ulinde sehemu tutakapokuwepo usiku na mchana, utubariki na kututakasa kwa jina la Yesu.
Sijui umehuzunika vipi kwa ajili ya safari yako. Oh, Mungu nisaidie. Haleluya. Hapo hakuna upendeleo. Ni sehemu ya pekee yenye thamani ya milele kwa maisha yako.
Baba, kila mmoja umuonekanie katika maisha yake. Roho Mtakatifu mtie nguvu sehemu yote atakapokuwepo usiku na mchana, umlinde na kumbariki kila mmoja, amtafakari Roho Mtakatifu sehemu yote atakapokuwepo, ili amlinde na kumtakasa katika jina la Yesu.
Haleluya, Bwana Yesu. Ninakushukuru.
Tunaenda kuweza kuadhimisha ibada yetu hii, kila mtu amlinde, amtakase, amlinde na kumsogeza sehemu yote, imlinde na Roho Mtakatifu amtie nguvu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaomba na kuamini, amen.
Asante Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana. Naomba nikuache leo nisikuombee, nitaombea watu wachache tu. Lakini naomba kama unajisikia kuomba uombe hapo. Na kama unajisikia kulia uweze kulia kwa kweli. Natamani yani hapa ningeachia kidogo ningelia vizuri tu. Maana mbingu, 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 mbingu ndio hatima, ndio kila kitu. Basi tumemaliza ibada yetu sasa.